Na mtazamaji wa TBC1, habari za usiku huu, karibu katika taarifa habari ikiwa na mengi ya kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, utabiri wa hali ya hewa pia. Shiriki pamoja nasi kwa kuandika ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa Facebook uitwao TBC Habari, nami nitakusomea maoni yako hapa studio moja kwa moja. Mimi ni Esero Mafuru, karibu. Tunaanzia huko mkoani Dodoma. Chama cha Mapinduzi CCM kimeadhimisha kilele cha miaka 40 tangu kuasisiwa kwake kwa kuitaka serikali kuondoa kodi zinazokwamisha juhudi za wananchi kuendelea kiuchumi. Akihutubia katika mkutano wa kilele cha maadhimisho hayo mjini Dodoma, Katibu Mkuu wa CCM Taifa Abdulrahman Kinana ametoa wito kwa bunge kusaidiana na serikali kuondoa baadhi ya sheria zinazorudisha nyuma maendeleo ya wananchi kiuchumi. Mwandishi wetu Idi Maalim amehudhuria maadhimisho hayo na ifuatayo ni taarifa yake.
Kupitia katiba hizi na jumuiya zitapitisha kwenye vikao vyao, nadhani mpaka baraza kuu. Sasa tangu uhuru na mapinduzi, Watanzania wameendelea kutuamini na kutupa heshima kubwa.
Ni maneno yanayokuja kwa njia ya maswali ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Abdulrahman Kinana mbele ya maelfu ya wanachama wa CCM mjini Dodoma, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 40 tangu kuanzishwa kwa chama hicho, miaka ambayo anahitaja kuwa imejaa mafanikio.
Tumewaongoza Watanzania vizuri jamani, kweli si kweli? Watanzania wanakiamini CCM, kweli si kweli? Wanakipenda na kukiheshimu Chama cha Mapinduzi, kweli si kweli? Na ushahidi upo.
Kinana pia ametaja baadhi ya sababu ambazo zimekifanya chama hicho kiendelee kuaminiwa na wananchi.
Watanzania wanatutizama tunavyochaguana, wameridhika na uhalisia wa demokrasia ndani ya chama chetu na mabadiliko yanayozaliwa na demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, licha ya kuhakikishia wanachama hawa CCM kuwa serikali itaendelea kutekeleza maazimio na ilani ya chama hicho tawala, ameomba ushirikiano baina ya serikali na chama.
Niendelee kuwapa imani kwamba yale yote tuliyoyaahidi kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge walioko hapa wanaoandaa mipango yote tutayatekeleza. Wajibu wetu wana CCM ni kukisemea chama chetu, kuisemea mipango yetu, kuendelea kuhakikisha kwamba chama hiki kinaendelea kuwa hai. Hilo ndio jukumu letu kubwa. CCM oye!
Akizungumzia maana ya Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula amesema maendeleo yaliyoletwa ndani ya miaka 55 ni tofauti na miaka 75 ya utawala wa kikoloni.
Tunapopata uhuru mwaka 61 kulikuwa na nyumba moja ya bati iliyoezekwa kwa bati na moja ya vigae, ilikuwa baraza la mpenzi. Basi nyingine zote nyasi, tende na kadhalika na kadhalika. Miaka 75 ndipo tulipoachwa.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.